Mwanasheria wa Yanga Patrick Simon akitoa mashtaka makubwa kuhusiana na dabi ya kuonyesha kwamba kuna baadhi ya watu hawajatendewa haki, akiwataja watu tofauti mpaka akizungumza wadhamini ambao wanasema wameweka pesa ndefu sana lakini hakuna aliyewasemea. Kwa nataka Chama cha Mapinduzi CCM kitoke na kizungumze kuhusiana na kile kitu ambacho kinahusiana na dabi ya Kariakoo. Mwanasheria wa klabu ya Yanga Patrick Simon ameshtaki mamlaka za soka kwa Chama cha Mapinduzi. Hili itakuwa imekaa vizuri ukisema hivyo. Bwana, karibu sana. Hii ni Like Media na ni wakati mzuri wa kuweza kupiga stori mbalimbali za kimichezo. Kama ambavyo unavyofahamu, Like Media hatukaukiwi, huwa tuna stori za kutosha kabisa. Tutakuwa na kupakulia taratibu kuhakikisha kwamba unapata burudani za kutosha, lakini pia unafahamu mambo mengi ya kimichezo. Taarifa kubwa sasa nataka nikwambie, kabla sijajitambulisha, kwanza kuna taarifa ambayo unaweza ukasema kwamba mwanasheria wa klabu ya Yanga Patrick Simon ameshtaki mamlaka za soka kwa Chama cha Mapinduzi. Hili itakuwa imekaa vizuri ukisema hivyo. Inawezekana pia ukasema mwanachama wa klabu ya Yanga Patrick Simon ameshitaki mamlaka ya soka TFF pamoja na bodi ya ligi kwa Chama cha Mapinduzi. Hii itakuwa imekaa sawa sawa pia. Mimi naitwa Lugano Israel. Karibu sana uweze kufahamu mambo mengi ya kimichezo. Siku za hivi karibuni kulikuwa na mkutano wa CCM pale Dodoma ya chama hicho ambacho kitakuwa ni kuelekea katika uchaguzi mkuu na miaka mitano mingine mbele, kuhakikisha kwamba utekelezaji wake unatokana na kile ambacho kimeandikwa kwenye ilani hiyo. Sasa Patrick Simon ni miongoni mwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi kama ambavyo amejitanabaisha katika posti yake ambayo aliposti. Na picha ambayo inaonekana hapa ni picha ambayo inaonekana akiwa na wanachama wenzie wa Chama cha Mapinduzi CCM. Sasa ameposti kitu ambacho kinaonekana mamlaka ya soka inashtakiwa na mwanasheria huyu wa klabu ya Yanga. Kwa nini tunasema mwanasheria? Kwa sababu hatujaona andiko rasmi ndani ya klabu ya Yanga ikitamka kwamba sio mwanasheria wa klabu ya Yanga, lakini pia Yanga haijatambulisha mwanasheria mwingine ambaye tungesema ni mwanasheria, lakini hapa ameitambulisha kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Unataka kufahamu haya? Karibu sana. Sasa nataka nisome posti ambayo mwanasheria wa klabu ya Yanga kaiandika kuelekea kwa katibu mkuu wa CCM Emmanuel Nchimbi, ambayo kaiandika kwa kirefu sana kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa kwenye dabi ya Kariakoo. Ni nini ambacho kakiandika kwa maana ya Simon Patrick, au unaweza kusema mwanasheria Simon Patrick. Nini kakiandika? Naanza kwa kunukuu kama ambavyo ameandika. Tarehe 29 mwezi wa 5 2025, CCM ilisoma ripoti ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020-2025 na mafanikio yake sambamba na kuzindua ilani mpya ya mwaka 2025-30 ambayo imelenga kuleta mageuzi makubwa katika sekta ya michezo. Moja ya malengo makuu ni kuongeza ajira na pato la taifa kupitia sekta ya michezo. Hata hivyo, kumekuwepo na sintofahamu kubwa ambapo mashabiki, wadhamini na wadau wa michezo Tanzania wamedhulumiwa haki zao na hakuna mamlaka imejitokeza kuwasemea. Azam TV, NBC na wadhamini wengine wamewekeza fedha nyingi kwenye soka, lakini hadi sasa hakuna mamlaka iliyojitokeza kuwasemea. Mashabiki walilipia viingilio, wengine wakisafiri kutoka mikoa mbalimbali kuja Dar es Salaam kushuhudia dabi, lakini wakakosa haki yao, hakuna aliyewasemea. Wengine walinunua vifurushi vya ving'amuzi ili kufuatilia mechi hiyo, lakini hakuna aliyewasemea. Serikali imepoteza mapato kutokana na hali hii na bado hakuna tamko rasmi kutoka kwa mamlaka zinazohusika. Umma ulitangaziwa kuwepo kwa vitendo vya rushwa na ukosefu wa usalama, huku Tanzania ikiwa wenyeji wa mashindano ya AFCON mwaka 2027, mamlaka husika bado zipo kimya. Pamoja na juhudi kubwa zinazofanywa na serikali katika kukuza michezo, bado mamlaka za soka nchini zimeendelea kuwapuuza Mashabiki na wadau wa soka. Mimi kama mwanachama wa CCM kwa unyenyekevu mkubwa na kiomba chama changu kupitia kwa katibu mkuu Mheshimiwa Balozi At Nchimbi kukiagiza chama kuwasemea mashabiki pamoja na wadau wa michezo sambamba na kuzielimisha mamlaka za soka kuhusu utekelezaji wa CCM kwenye sekta ya michezo ili kutimiza ndoto za mwenyekiti wetu. Anamaliza kwa kuandika kutagi CCM Tanzania, anamtagi pia Nchimbi. Kazi na utu tunasonga mbele. Anamaliza kwa kusema kazi na utu tunasonga mbele. Huyo ni Simon Patrick ambaye ni mwanasheria wa klabu ya Yanga. Kwa tafsiri hii, kwa maana kwa andiko hili ambalo kahitaji CCM lakini katibu mkuu wa CCM kwa maana ya Emmanuel Nchimbi, inaonyesha kama anashtaki matukio ambayo yanaendelea kwenye dabi, kushitaki katika mamlaka kwenye chama cha CCM juu ya mambo ambayo yanaendelea. Kikubwa anasema CCM itoke na kuzungumza na kutoa neno juu ya haya yanayoendelea. Na kumbuka ndani ya CCM pia kuna wanachama wa Simba na kuna wanachama wa Yanga. Sasa sijui Nchimbi kama ni mwanachama au shabiki wa Yanga au shabiki wa Simba, sijafahamu atakuwa amelipokeaje, lakini je, litachukuliwa hatua kwa kiasi gani? Lakini ni hili andiko ambalo mwanasheria wa Yanga kwa maana Patrick Simon akitoa mashtaka makubwa kuhusiana na dabi ya kuonyesha kwamba kuna baadhi ya watu hawajatendewa haki, akiwataja watu tofauti mpaka akizungumza wadhamini ambao wanasema wameweka pesa ndefu sana lakini hakuna aliyewasemea. Kwa nataka Chama cha Mapinduzi CCM kitoke na kizungumze kuhusiana na kile kitu ambacho kinahusiana na dabi ya Kariakoo. Huyo ni mwanasheria wa klabu ya Yanga. Tafsiri yake ni nini katika hili ambalo Patrick Simon kaliandika kuhusiana na dabi ya Kariakoo, na yeye akiwa ni mwanasheria wa klabu ya Yanga, ni kwamba hajaona sehemu nyingine ya kupeleka habari hii, pengine kwa kupeleka kwa maana ya BMT ambao wana mamlaka ya kusuluhisha migogoro, hajaiona hiyo. Hajaona pengine kutoa wito kwa waziri mwenye dhamana ya michezo, pengine ameona kwamba waziri hawezi tena kuendelea hapa pale alipokuwa ameanzia. Ameona nini? Ameona kwamba mamlaka, kitu kinachoendelea pengine kina makosa mengine yoyote. Ameona nini hicho ambacho yeye kakiona akipeleke kwenye Chama cha Mapinduzi CCM? Ameona kwamba Nchimbi akizungumza wale wanachama wengine ambao wako upande wa Simba watamwelewa. Basi tuweze kumaliza kwa kusema mwanasheria wa klabu ya Yanga amesimama na kuiomba kwa maana ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa kupitia katibu mkuu watamke neno kuhusiana na dabi ya Kariakoo. Sasa sijajua alitaka kumwelekeza atamke nini. Je, awe upande wa Yanga? Je, awe upande wa Simba au upande wa mamlaka au awe upande wa haki au kusuluhisha? Yote hayo unaweza ukajiuliza kwamba huenda mwanasheria wa klabu ya Yanga alikuwa na fikiri kwamba Chama cha Mapinduzi kinawezekana suluhisho ya haya mambo ambayo sasa yamekuwa yakitatanisha kwamba je, dabi ipo au haipo? Pengine Chama cha Mapinduzi kwa kupitia serikali yake ambayo ni serikali ya CCM pia kwa Mama Samia Suluhu Hassan, pengine wanaweza kana hatua ya kufikiri namna ambavyo wanaweza wakasuluhisha hili jambo. Lakini masuala ya mpira sidhani kama yanaweza kahusiana na masuala ya siasa, kwa sababu kwenye mpira wa miguu kuna watu ambao hawana dini, hawana siasa, watu wapo wanashabikia. Yaani kwenye mpira kuna watu ambao hawana upande wote wa siasa, lakini wapo kwenye mpira. Sijui kama atalielewa hili swala kama litakuwa na mpango. Lakini kule ambako yeye Emmanuel kwa maana Simon Patrick yupo, wapo wanachama wa Simba, wapo ambao pia hawana vilabu. Sijui itakuwa katika mtindo gani. Lakini pia kuna watu ambao hawajui kabisa masuala ya mpira wa miguu. Inawezekana yule anayemwambia pengine ni mwanachama wa Yanga Ni mwanachama wa Simba, hatujui. Lakini yote katika yote, naamini ni katika namna ya kutafuta dabi ikachezwe au mambo mengine yakae sawasawa, kuondokana na mgogoro uliopo sasa hivi. Mimi naitwa Lugano Israel, asante sana kwa wewe ambao umefuatilia Like Media na kufahamu mengi sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Tutakuwa nakuletea story tofauti ambazo pengine ulikuwa uzifahamu kujua kinachoendelea kwa sasa, hata mpaka wakati mwingine. Nikushukuru sana. Subscribe channel hii ili uwe miongoni mwa watu ambao mnapata taarifa na story zaidi kuhusiana na kile kitu ambacho kinakuwa kinakuja hapa, zikiwemo zile za ndani, zikiwemo zile story ambazo ni za kielimu zaidi, ufundi viwanjani na vitu kama hivyo kupitia Like Media. Ciao.